E bwana, ni aje, mambo vipi? Karibu Uhuru Stadium. Siku ya leo kutakuwa na mashindano ya ngumi ambayo inafahamika kwa jina la usiku wa vitasa, ambao contestant siku ya leo watakuwa ni Dullah Mbabe lakini pia na Twaha Kiduku. So continue listening, continue being with me mwanzo mpaka mwisho uweze kuangalia mshindi ni nani, lakini pia mshindwa ni nani. Kama unafahamu, asikubali kushindwa so mshindani. My name is Nahid Abdallah. Let's go. Unaonaje mashindano siku ya leo?
Mashindano ya leo mimi nazungumza, mimi kama naitwa Mzee Ngumijiwe kutoka Mbezi kwa Msuguri, kutokana ambaye Twaha Kiduku na ndugu yangu Dullah Mbabe. Unajua ngumi ni utaalamu na ngumi ni ufundi. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu wote kwa watu wawili awaletee rehema, waende sawa, wacheze salama, tutazame ushindi utatoka wapi. Lakini nitatoa shukurani zaidi ndugu Dullah Mbabe, ninamwombea heri na baraka pamoja na Kiduku, waende sawa kwa usalama, kwa heri njema, bila wasiwasi yoyote. Tunaomba mchezo wetu uishe salama.
Dullah Mbabe na Twaha Kiduku nawafahamu.
Ushawahi kushiriki nao, kushindana nao kwa namna moja ama nyingine, au bado unatamani kushindana nao?
Mimi nadhani wote wawili hao wananifahamu vizuri, wanajua kwamba Suma Ninja ni nani na anafanya kazi gani. Wote wananifahamu vizuri, kwa hiyo na mimi nawafahamu.
Pembeni yangu niko na bondia ambaye pia ameshiriki katika shindano hili. Yeye atatuambia na yapi ya kusema, lakini pia atajitambulisha ili Watanzania waweze kumfahamu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulo Kamata, Mbabe wa Gongo la Mboto.
Umeshiriki katika shindano hili siku ya leo, unaonaje mashindano? Unaonaje upinzani kati ya wewe na mwenzako ambao mmeshindana?
Kusema kweli mimi naona mpinzani wangu bado hana uwezo wa kupambana na mimi, japokuwa majaji wametoa ushindi upande wake, lakini mimi kitu ambacho nawaambia yule Hussein Taba bado hajajua ngumi kunipiga.
Na naitwa Mbaruku Eli Juma kutoka Ndota Promotion Gongo la Mboto. Mapambano siku ya leo ni mazuri, sema isipokuwa majaji hawatendi haki kwa wachezaji. Inaonekana majaji wananunuliwa kwa sababu bondia aliyecheza na bondia yangu amepigwa raundi zote mpaka mwisho wa siku pambano limesimamishwa ili dokta kumfanyia matibabu, alipata jeraha.
Ushindi kashapewa kafukafu tena ya nini? Tabidi nimpige left hook alale chini kwa sababu yeye bado hana uwezo wa kupambana na mimi. Nimempiga left hook alala chini. Kwa hiyo
Kwa hiyo unahakikishia wadau wako, fans wako kwamba ukishiriki tena na shindano unampiga?
sio nikishiriki. Yaani Hussein Taba ana ngumi ya kunipiga mimi.
Mimi nafundisha lakini bado napigana. Kwa maana hiyo nachokipata na wainua vijana, lakini huku bado kuna babaishaji wako wengi.
Okay, msikilizaji wa Makorokocho TV, hapa ni pembeni niko na Antonio Niggas ambao wengi mnamfahamu. Ataweza kutuambia leo anaonaje mpambano ambao umeendelea siku ya leo. Yeye anaonaje kama mshiriki wa shindano hili?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mpambano unaenda na ngumi ni nzuri, ingawaje mimi ni shabiki wa Twaha Kiduku. Kwa hiyo nasubiri pambano la Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, ikiwa ndo main card, mimi ndio leo nivuta kuja uwanjani kwa sababu mimi ni shabiki wa Twaha Kiduku. Kwa hiyo nasubiri hiyo main card nione nani atakayekaa ndani ya round hizo, lakini mechi za kwanza hizi zinazoendelea ni nzuri na very entertaining, kama hii mechi ya Alkasusi hapa inayoendelea. Anacheza vizuri, ana movement, anaweza anasukuma jab, anasukuma right, anaweza kukwepa, ana process movement. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu, lakini shida moja ya mabondia ya Kitanzania wana tabia moja mpaka waanzwe. Kwa hiyo katika ngumi haitaki kuanzwa, unatakiwa uanze wewe. Mtu akija unasukuma jab, yani jab ukiwa unaweza kutumia jab vizuri, Kwenye boxing unakuwa ndo ni mtamu zaidi, lakini unless otherwise the match is nice. Na asante sana na pongezi, kongole kwa waandaaji. Mechi ni nzuri, decoration ni nzuri, stage nzuri, lightings proper, hata art and style of namna ambavyo red carpet wanapitia nayo proper one. Kwa hiyo mengine ni mapungufu ya kibinadamu ambayo yanaweza akarekebishika. Inshallah, let's make it happen, na tunashukuru kuwepo hapo siku ya leo.
Okay, pembeni yangu hapa nimepata fursa ya kuonana na mdau wa michezo Tanzania anayefahamika kwa jina la Shaffih Dauda. Mambo vipi?
Poa.
Unaonaje mpambano?
Mpambano mzuri mpaka sasa hivi tushashuhudia mapambano kama hili pambano la nne Hamza, si ndio? Pambano la nne nafikiri la utangulizi. Ngumi zimepigwa za hali ya juu mno kusema ukweli. Ya, mpaka sasa hivi safi kabisa. Huyu nani? Hii moja kati ya mapambano ambayo yamevutia. Jafet Alkasusu na Roland Jafet. Ili moja kati ya mapambano The Don Mastic, sio? Mpaka sasa hivi nafikiri moja kati ya mapambano ya utangulizi ambalo limevutia, lina kasi mwanzo mwisho.
Okay, naamini wewe umeweza kuona mapambano haya yakitokea hapa Tanzania na kuna tofauti kutoka tulipotoka mpaka sasa hivi tunapokwenda. Sasa hebu niambie kuhusu tulipotoka mpaka sasa hivi tunapokwenda, unahisi tunaelekea wapi?
Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Mchezo wa ngumi unapata ufuasi mkubwa. Mwanzoni ilikuwa ni kama vile hauna mashabiki, lakini sio, una mashabiki. Mapromota wanazidi kuongezeka. Tumeshuhudia mwezi huu mmoja mapambano mawili makubwa. Moja lilifanyika Mlimani City, lingine limefanyika hapa, na kila sehemu mashabiki unaweza ukaona ni wengi. Kwa hiyo unaona matokeo mazuri huko mbeleni.
Okay, nimepata nafasi na kuzungumza na mdau wa mchezo huu siku ya leo. Atajitambulisha ni nani, lakini pia atatuambia ameuonaje mchezo siku ya leo. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Freshi.
Naitwa James Tupatupa.
Okay, umeonaje mchezo siku ya leo?
Mchezo mzuri kwa mapambano ambayo yameanza sasa hivi tunaita undercard, mapambano ya utangulizi mazuri. Wachezaji waliocheza wamecheza vizuri mpaka sasa. Mtu ambaye ameshinda ameshinda kwa haki, na mtu ambaye amepigwa amepigwa kwa haki, kwa maana ya kujiandaa. Ndivyo hivyo. Tunasubiri mapambano ya mbeleni huko, hasa pambano la Ibrahim Class versus Nasib Mohamed maarufu kama Pacquiao ama Pacman, lakini pia pambano la mwisho kabisa kati ya Twaha Kiduku na Ibrahim Paz ama Dullah Mbabe. Lakini pia kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku na timu pia, lakini sitoitaja kwa sababu gani? Nikisema hii leo mimi niko timu fulani, kesho Clouds Media itanituma kwenda kufanya interview na timu fulani ambayo labda sikusema kama mimi ni timu yake, wale watu hawatonipa ushirikiano. Kwa hiyo kwa maana ya weledi na professionalism sitotaja niko timu gani, ila niko timu maendeleo ya ngumi. Kwa hiyo mtu atakayeshinda mimi nitampa big up, na mtu atakayeshindwa nitampa big up na kumsihi afanye vizuri ili arudi tena katika pambano lingine, tunaita comeback.
Mimi na experience ndogo kuhusiana na haya mashindano, ila naona kuna mabadiliko. So wewe kama mdau wa michezo unahisi tunaelekea wapi?
Tunapoelekea ni pazuri mara 20 ya tulipotoka, kwa sababu unajua zamani kwanza ngumi ulikuwa inahesabika kama uhuni, unajua eh? Ukienda kwenye ngumi utakabwa, ukienda kwenye ngumi utapigwa, kama ni mwanamke utadhalilishwa. Ilikuwa inavuma hivyo, wenyewe wanaita stereotypes. Lakini kwa miaka hii miwili ya hivi karibuni haipo hivyo, hasa baada ya Clouds kuingia kwenye ngumi, Azam Television kuingia kwenye ngumi, J Msangi kuingia kwenye ngumi, TPBRC kuingia kwenye ngumi, mambo yamekuwa clear. Ngumi ni mchezo wa pili kwa kupendwa. Wa kwanza ni mpira wa miguu, wa pili ni mchezo wa ngumi. Na hii michezo yote inayopendwa inapendwa kwa sababu ni michezo ya watu wa hali ya chini. Yaani haitaki uwe tajiri sana kucheza. Unaweza kuwa mtu wa chini kabisa ukacheza ngumi, unaweza kuwa mtu wa chini sana ukacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo tunapoelekea ni pazuri sana.
Alright, bwana, kama unavyoona hivi watu wakishangilia Kifurahi, aloshinda ameshinda, aloshindwa ameshindwa, asiyekubali kushindwa si mshindani. Bado tuko Uhuru Stadium na mshindi kashatangazwa na kashashinda kama tunavyofahamu, na mshindi si mwingine zaidi ni Twaha Kiduku bwana. Hongera sana wale ambao wanamkubali Twaha Kiduku, shout out, big up sana, tukutane tomorrow, bye bye.